Sasa sisi tunaamini vitu zingine mpaka imani yetu inatuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa miguu yako imeokotwa, ambia Mungu, miguu yangu hii chenye waliokota sijui, miguu yangu niko nayo. Kitu cha kwanza uwe na imani miguu yako unayo. Sababu wewe utakapoamini miguu imeokotwa, unasababisha imani ya yule ifanye kazi kwako. Tunaelewana? Si imani yako inakuponya? Kwa hiyo imani hiyo hiyo ya kwako inaweza kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamjui hilo? Sasa mtu akikwambia umerogwa, sasa wewe ukishaamini umerogwa, tayari yule aliyekuroga uchawi wake inafanya kazi. Sababu ile imani imeunganishwa. Umeamini umerogwa, kwa yule shida ya mchawi itakupata sababu umeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani uchawi ni nini? Itabidi nianze kufundisha uchawi ni nini. Iko kwa Biblia. Hapa Eldoro Mungu amenipa mahubiri mengine hata saa nyingine najishangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta hey, Mungu atusaidie. Mnajua mtu anachukuaje mbegu yako? Umepanda mahindi, amepanda mahindi. Sasa huyu mmepakana, yeye anavuna, wewe uvuni. Unajua nini inafanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Ukisha sasa sikiza, hii ni siri, sitaki kuongea huko. Ukiwa na mtu kwamba we ukiotesha hapa na wewe unaotesha hapa, huyu anavuna na wewe unakosa kuvuna. Saa ile mmeotesha, saa unakuta yeye ndiye ameotesha wa kwanza. Sawa?